Tunaanzia hapa kwa huyu jamaa anaitwa Osazi, ni dereva bajaji. Kama kawaida asubuhi akihangaika kuita wateja apate vichwa kwa namna moja au nyingine ili mkono uweze kwenda kinywani. Watu wanamwambia tuondoke kaka, tumeshajaa, lakini Osazi anasisitiza ya kwamba subiri anko wangu, bado mtu mmoja tu tuondoke. Lakini kutokana na ubishi wa mmoja kati ya abiria ambao alikuwa amewapata kwa siku hiyo, Osazi hakuwa na namna, ikabidi awashe chuma waweze kusepa. Na upande wa pili tunamwona mwanadada anaitwa Amarachi akiwa anajiandaa na pakapaka poda pale. Oh, hii dunia bila sisi haiwezi kunoga. Mara ghafla anaingia mshikaji mmoja hivi ambaye ni msimamizi wa hili jengo. Sasa alikuwa amemwachia Amarachi aweze kukaa hapa kwa siku kadhaa huku akiendelea kujitafuta, lakini mshikaji anasema ya kwamba mwenye mjengo anaweza karudi siku yoyote ile kwa ajili ya kuangalia mjengo wake umefikia wapi. Kwa hiyo kama vipi Amarachi, fanya mpango utafute sehemu nyingine ya kuishi. Lakini Amarachi anashtuka na kumwambia ya kwamba uliniambia utanipa wiki kadhaa hivi, lakini mbona imekuwa ghafla, nitaenda wapi mimi? Na ukizingatia nafanya biashara ndogo ndogo. Lakini mshikaji anasema ya kwamba kuuza matunda au vitu vingine hilo halinihusu, wewe fanya uondoke, kwa sababu tulishakubaliana utakaa siku chache tu, na mimi ni kama msimamizi tu wa huu mjengo. Kwa hiyo kama vipi, jichenge tu, wewe tafuta sehemu nyingine ya kwenda kuishi. Basi Amarachi akawa amebaki na kushangaa sana, hajui nini cha kufanya. Upande wa pili tunamwona Osazi amesharudi magetoni baada ya mihangaiko mingi sana kwenye bajaji. Anajilaumu sana, da, yani leo kazi ilikuwa ngumu sana, pesa yenyewe kidogo, natakiwa nilipe kodi. Basi akawa anaendelea kuhesabu maokoto mdogo mdogo pale, akiangalia mahitaji ni mengi, lakini pesa anayoipata haikidhi mahitaji. Kwa hiyo ikabidi mshikaji abaki anawaza, anashangaa nini afanye, kwa sababu mambo yamekuwa mengi kinoma. Lakini katika kuangalia tena zile pesa, mzee akakutana na hela feki. Ah, jamaa alisikitika kinoma. Da, yani mimi nimepambana siku nzima, alafu mtu anakuja ananipa hela feki. Mbona binadamu hawana huruma namna hii? Yani da, mimi nimehangaika, nimepambana, alafu mtu anakuja ananipa hela feki. Sasa mimi nipeleke wapi huu mdosho? Osazi akabaki analalamika sana pale, anamlaani kinoma mtu ambaye amempa hela ambayo ni ya mchongo. Baada kidogo anaingia mdogo wake ambaye anaitwa Tunde. Huyu jamaa anasoma chuo lakini kwa sasa yupo likizo. Anakuja kumwambia blaza yake, blaza, sikia sasa, nisaidie hata 5,000 mimi nijue naishije. Blaza yake anamwambia, mbona jana nimekupa 10,000, umeipeleka wapi? Mbona unatumia pesa vibaya sana mdogo wangu? Sasa sikia blaza, unajua mwenyewe maisha hayaeleweki, inabidi niweke hata odds mbili hapa niweze kuishi, lakini ndio hivyo sasa, Man City kashachana mkeka. Mimi sina hela nyingine, kwa hiyo kama vipi wewe nichekeche mimi niishi. Mdogo wangu, unaona kama yani hiyo degree unayo peke yako. Mimi mwenyewe nayo degree, lakini ndio hivyo sasa. Mtaani hakuna ajira, nitakabidi nipambane. Alafu nakupa pesa unaanza kuweka mikeka, unampa Man City, unafanya nini? Alafu mwisho wa siku unategemea mimi niweze kukusaidia. Mdogo wangu, mbona wewe utumia akili? Unaona pesa ambavyo zinasumbua hizi. Alafu mimi nakupa pesa unafanyia mambo ya kipumbavu. Basi wakawa wanabishana sana mtu na kakake. Jamaa ikabidi amfukuze dogo janja, maana anampa pointi ambazo sizo. Mshikaji anabaki analalamika akiangalia na pesa ambayo wamembambikizia washikaji leo, sio poa. Ponda pili kwa Amarachi akiendelea kunadi biashara yake. Oh jamani, matunda, matunda mazuri kwa afya. Akakutana na dogo Tunde, wakamsimamisha pale. Vipi system, unauzaje matunda? Sasa Amarachi ikabidi aanze kuipamba biashara yake. Kakaangu, haya matunda usiyaone hivi, yana kila kitu nakwambia. Ukila haya matunda unajisikia ni mtu ambaye uko vizuri. Kwanza nitue nikuonyeshe mzigo. Wakaendelea kubageni bei pale. Sasa Tunde anataka kikungu kizima hicho, anataka kwa shilingi 500, lakini Amarachi anamwambia hii ni shilingi 1000. Tunde anaendelea kufosi pale. Amarachi anamwelekeza kwamba haya matunda yako fresh kabisa, nimeyafuata mwenyewe sokoni, kwa hiyo hiyo bei unaonitajia kakaangu na kuona nikata. Tunde anaendelea kufosi mwanetu, kama tunavyojua ambavyo hana mchongo wowote, anasikilizia chuo kifungue. Anamlazimisha sana Amarachi aweze kuchukua jelo aweze kupita na hizi ndizi, lakini Amarachi anaelezea sana ubora wa bidhaa zake na kila kitu, lakini dogo Tunde amekaza. Basi Amarachi hakuwa na namna, ikabidi ampatie dogo janja mkungu mzima wa ndizi huu kwa jelo. Huko sasa akiendelea kula stori na mwanaye pale kijiweni, mara dogo janja anaibuka. Oyo koma safa, uwe hatari sana mwanangu, ngoma la zombi unalifahamu blaza? Inakuwaje mwanangu? Dogo vipi unakuja kazini, kuna issue gani? Asikia sasa blaza, nifanyie mpango hapa, mimi sielewi, hebu nisaidie hata 2000 mimi najua naishije. Sasa dogo 2000 ya nini dogo? Blaza yako mimi najua kasha kuzingatia huyu. Dogo anamkandia blaza yake kwamba blaza anizingatii, blaza ananifukuza na nini. Jamaa anamwambia inabidi wewe unamzingatia dogo janja, si unajua tena mdogo janja haelewi wala nini. Basi mshikaji akaamua mbless dogo janja buku mbili. Oh, ashika sasa ishi nayo, achana na mambo ya mikeka dogo, chukua buku mbili ili Fanya mishe za msingi. Sasa dogo janja akapewa buku mbili, anamwambia blaza, blaza kazia kazia hapa, ongezea kidogo hapo 3,000 mimi nijue naishije. Da. Blaza anamuona dogo ni mieyusho kinoma, lakini ndio dogo janja atafanyeje sasa? Ikabidi amuongezee hilo buku, dogo janja asepe akapiga mishemishe zake. Wa sasa vipi blaza? Baridi. Upande wa pili tunatambulishwa kwa mwanadada anaitwa Angela, hapa akiwa na mama yake wakiongelea ishu fulani hivi za kuhusiana na masuala ya kampuni. Naona leo umependeza sana na imani dili letu lile litafanikiwa. Sasa hapa mama pamoja na mwanaye kuna dili ambalo walikuwa wamelipanga kuhusiana na kampuni ya mzee wao ambaye amekwisha kufariki, unataka kuiuza na kufungua kampuni nyingine. Upande wa pili huku Angela amemind kinoma, maana anataka kwenda kwenye mishemishe zake na gari imezima. Alafu juzi tu ametoka kuitoa service garage. Ikabidi ampigie fundi wake. Hivi mnadhani hizi hela tunaziokota au? Mbona hii gari tumefanyia juzi tu service alafu leo na iko njiani na gari inanizimikia. Kwa nini unaleta mambo ya kijinga? Basi Angela mtoto akishua akamemind sana. Kipindi Angela amezubaa, jamaa akapita na mkoba wake akaanza kukimbia. Basi Osazi ikabidi amfukuzie mshikaji ili aweze kuchukua mali ambazo Angela alikuwa amepolwa. Baada ya muda mshikaji akawa amerudi na ule mkoba. Oh dada, shika mkoba wako. Hey, jamani asante, nikajua upo naye yule mtu. Amna, alafu kwa nini uko hapa muda wote? Alafu ile eneo sio zuri kabisa kwa watoto wa kike. Kama vipi mpigie wewe fundi gereji aje chapu uondoke, ama eneo sio poa. Yaani hapa sielewi, nimefanya service juzi tu. Mshikaji anamwambia changamka kwa sababu haya maeneo sio mazuri sana kwa watoto wa kike. Kama vipi mpigie fundi aje then wewe uondoke hapa. Jamaa akamwambia tuondoke basi nikupe lift kwa sababu umesema unachelewa kikao, acha twende. Ah, dem kuangalia hivi ni bajaji, akaanza kucheka. Jamaa anamwambia, yaani unadharau kitu ambacho mtu anakupa msaada. Yaani upo katika situation ambayo huwezi kuchagua unaenda au huendi. Basi baridi wewe baki. Ah, jamani sio hivyo kakaangu, yani sio kwamba anacheka, yani usilete wakishua wakati una shida. Jiandae faster tuondoke hapa. Mimi mwenyewe na mambo yangu mengi, afu nimekusaidia tu afu unaita mambo ya kishua. Night kali hivi simu ya mshikaji inaita. Ah, nana anapiga usiku. Ah, kusumbuana huku. Ikabidi achukue simu aongee naye. Hey, hello, nani? Naona namba ngeni hapa. Hey, habari, mimi ni ule dada ulinisaidia muda ule. Ah, dada vipi, ulifika salama eh? Eh, nilifika salama. Ah, basi haina shida. Kwamba washikaji hao walikuwa wanapigiana kuweza kusalimiana, maana baada ya kumsaidia Angela walibadilishana namba za simu. Na huku upande wa pili jamaa anapigiwa sana simu, maana yeye ndo mtoto wa kwanza. Kila ndugu anamuelezea matatizo yake. Mimi nataka kodi huku, unajua mimi viatu vyangu vimeisha. Ah, jamaa analalamika anasema ya kwamba hivi mnadhani kukaa mjini ni rahisi? Au kwa sababu mnaona tunazunguka kwenye magorofa na picha tunazoposti huku Instagram. Maisha ni magumu na kila mtu anataka chochote kutoka kwangu. Jamaa maliza tukata simu, mdogo naye anaomba hela. Blaza, unaondoka hivi asubuhi, si unaona hapa? Acha basi chochote kitu hapa nipiga hata miogo pale. Blaza anamwambia kwamba wewe mimi sina hela ndo naamka hivi kama unavyoona. Kama vipi nenda kwa kope pale kwa mamage. Ah, sasa mimi naendaje kila siku mamage anadai? Dogo unawaza kula tu muda wote, unawaza kula tu. Ah, sasa blaza unazingua. Sasa usiku huu Angela alikuwa amelewa sana, ikabidi ampigie Osasi ili aweze kuja kumchukua, maana alikuwa yuko chakari kinoma, hawezi kuendesha gari, kwa maana hiyo atashindwa kufika nyumbani salama. Basi jamaa ikabidi afike na kumchukua demu na kumpeleka mpaka nyumbani kwao. Yaani Angela amelewa chakari, mama yake anashangaa nini kimemkuta. Jamaa anasema amenipigia akiwa amelewa sana, kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kumleta nyumbani, sijajua amepatwa na nini mpaka amelewa namna hii. Nashukuru Mungu uko salama, kama vipi mimi naondoka, tutaonana siku nyingine. Asubuhi yake rafiki yake akawa amekuja kumtembelea Angela na akasikia kuhusiana na habari za jana. Vipi rafiki yangu, mbona ulielewa sana jana, kuna tatizo gani? Angela akabidi amchane ya kwamba amegundua kama mpenzi wake anamchiti, ni kitu ambacho kimemuuma sana. Rafiki yake anamwambia pole sana, yani mnataka kuuza kampuni, familia inagombana, haieleweki, mwanasheria hataki, na huyu rafiki yako tena anakuja ananichiti. Huku upande wa pili Angela mawazo yote yapo kwa mshikaji, yani anamwaza sana the way amekuja kumwokoa usiku ule, akampa lifti, akiwaza boyfriend wake amemchiti, yani hana option. Kila akiwaza jina linalokuja ni Osasi. Nifanyeje? Akashindwa kujikaza kabisa bibie Angela. Sasa ikabidi achukue simu ili aweze kumvutia waya mshikaji. Sasa bibie ikabidi achukue simu na kumpigia Osasi ili aweze kuongea naye, na akamwomba wakutane mahala fulani hivi kesho majira ya saa 2 usiku, na akamwomba Osasi avae apendeze, maana ni kitu cha muhimu sana kwake. Osasi akaonekana alikuwa na mambo mengi kidogo, lakini bibie akambembeleza sana na Osasi hakuwa na namna, ikabidi akubali wakutane hiyo kesho.
Basi na hiyo siku ikafika, Angela akakutana na Osasi, wakapiga stori pale baada ya kutoka kula dina, lakini Angela akashindwa kujizuia, ikabidi afunguke kila kitu ambacho anakiwaza kuhusu Mwamba. Osasi, nakupenda sana, yaani tangu siku ya kwanza umenisaidia, nazidi kukupenda, nikikuona nafurahi, huna mambo mengi, nakupenda jinsi ulivyo. Najua ni ngumu sana kwa mwanamke kumwambia mwanaume maneno haya, lakini mimi sina option. Osasi akabidi ashangae sana, mbona kama zali la mentali alafu ni mtoto wa kishua. Lakini jamaa alikuwa na msimamo wake, anasema kwamba hana pesa, ila Angela anasisitiza ya kwamba mimi nina pesa, tutaishi vizuri. Lakini jamaa hii idea yeye kuwa kama kibenteni anaona sio poa, anamwambia Angela ya kwamba ipo siku utakuja kupata mwanaume mzuri sana, lakini mimi kwa sasa maisha yangu ni magumu, sitaweza kukulea wala kukuhudumia, na nitajisikia vibaya sana ambapo tutakuwa tunatumia pesa zako. Wewe ni mwanamke mzuri sana, na ipo siku utakuja kupata mtu ambaye anaendana na wewe. Sio kwamba wewe sio mzuri, hapana, lakini hali yangu sio nzuri. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa ni mtu sahihi sana kwako. Haya maneno yalimuumiza sana Angela. Sasa hii siku jamaa anapita na bajaji yake, anamwona yule demu anauza matunda hayuko sawa kabisa, analia peke
What you dey do for here?
How far na, how you dey?
yake. Ah, dada, kwani vipi?
Ah, how far na?
Mbona unaonekana leo hauko sawa?
Amarachi, wetin do you?
Hamna, niko sawa tu.
Nothing o. How you dey?
Sema niko sawa au sijali.
I dey see water for here, you say nothing.
Jamaa anasisitiza kwamba mimi nakufahamu na kuungisha sana matunda.
Wetin do you? Tell me.
Leo hauko sawa, kuna tatizo gani? Huyu mwanamke anashindwa kujieleza kabisa.
Person touch you?
Mshikaji anamwambia basi twende tukaketi pale ili uweze kunielezea nini tatizo. Sisi binadamu tunapaswa kusaidiana.
Come we talk.
Basi udada akawa anaongea sana kwa uchungu. Ah, yani nimekaa sehemu ambayo ni pagale, nyumba ndo kwanza inamaliziwa kujenga, lakini wamenifukuza pale, wananiambia najaza vitu. Mimi nimeomba nikae pale ili niweze kuishi vizuri tu, biashara yenyewe ya kuuza matunda. Sasa mshikaji anamwambia pale sio kwako, yani hutakiwi kukasirika, ingetakiwa ongea na mshikaji vizuri ili uweze kuishi pale. Lakini inaonekana wewe umetumia sana hasira na hutaki kuishi hivyo, pale sio kwako. Lakini demu analalamika sana, mimi nitaenda kuishi wapi? Biashara yenyewe ya kuuza matunda, nitafanyeje mimi? Mshikaji anamwambia basi sio kesi, kwa kuwa mdogo wangu anarudi chuo, basi tutaishi sehemu pamoja. Sasa baada ya jamaa kumwambia vile, demu alikataa. Hapana, haiwezekani. Mimi Amarachi nikae na wewe, haiwezekani. Yaani umeona sina makazi ndio unataka kuchukua kama advantage, unataka kunifanya nini dada? Yaani una makasiriko hivi? Yaani una option gani nyingine? Ah, sasa yani bana, yani sasa nakaaje na wewe alafu wewe mwenyewe unajua ni ngumu kukaa na wewe. Yaani sijui nikuelezeje, lakini ni ngumu, wewe mwenyewe unajua. Kwanza sikufahamu vizuri, alafu uko chini huko ukinigusa tu, tukigusana tu siku hicho kitu kinasimama. Mimi siwezi bana. Yaani unawaza ujinga kabisa huo. Yaani mimi nataka nikusaidie, wewe unaanza kuwaza mazingira. Yani basi ngoja mimi niseme bana, oh, kwa sababu unahitaji msaada utajua mwenyewe. Ah, usiondoke. Sasa unataka nini? Mimi nataka nikusaidie, lakini wewe unaonekana una makasiriko yako. Unawaza tu mambo yako ya kijinga kijinga. Ah, sasa sema basi, lakini natakiwa hakuna kugusana. Tunapanga kabisa namna ya kulala. Haina shida, mimi nitalala chini, wewe utakuwa unalala kwenye kitanda. Upande wa pili mama amemuita mwanasheria, wanataka wasaini nyaraka ili waweze kuuza kampuni, lakini mshikaji anagoma, anasema ya kwamba mume wako japokuwa amekufa lakini aliachia maagizo. Alisema ya kwamba siruhusiwi kusaini kitu chochote mpaka rafiki yake Charles awepo. Kwa hiyo kama unataka hizi nyaraka zisainiwe, anatakiwa awepo Charles. Kwa hiyo mimi sidhani kama nina kitu cha kuambia. Bi mkubwa akawa amekasirika kinoma. Kwa nini Charles? Charles wa nini? Na kwa nini unamhitaji sana Charles? Hayo ndio makubaliano yangu mimi pamoja na mteja wangu. Upande wa pili tunamwona udada tayari ameshafika magetoni kwa mshikaji, tayari kuanza makazi mapya. Upande wa pili mwanetu sasa amepata mteja, kamfikisha mpaka getini. Tumefika dadangu. Ah, nashukuru sana kaka eh. Haya, asante. Ah, dada, umesahau mkoba wako hapa. Jamani, mtu mkarimu sana, kabidi amrudishie demu pochi yake. Demu anataka kama kuondoka, akamwambia msikilizia kwanza. Nataka niangalie kama vitu vyangu viko sawa, maana nyie watu wa bajaji hamna uaminifu kabisa. Sasa udemu kuangalia mle ndani anadai kwamba pesa zake hazioni. Wewe kaka, pesa zangu ziko wapi? Pesa zangu sizioni, naomba unionyeshe pesa zangu. Mshikaji anamwambia, ah, dada, hebu acha kupata mawenge basi. Mimi sijachukua pesa. Kaka, naomba uniache. Da, kumbe dada alimuitia mwizi, jamaa alipigwa kinoma akapelekwa polisi. Na Angela ndo mtu ambaye alienda na kumtolea dhamana. Jamaa anamwambia nashukuru sana. Da, yaani usingetokea mapema pale, watu wangeniua mimi. Yaani bila kupelekwa kituoni watu wangeniua. Pole, mbona una haraka hivyo? Unataka kwenda wapi? Ah, nashukuru sana kwa kunisaidia lakini natakiwa kuondoka. Inabidi nikaendelee na kazi zangu. Lakini Angela anamwambia hii kazi inatakiwa uachane nayo, utafute kazi nyingine.
Jamaa anamwambia mimi nitapata kazi wapi na unajua kabisa mjini ambapo pamechangamka. Ila kama unataka kunishukuru unajua namna ya kufanya. Angela anataka mzigo, lakini Mwanito Osasi anamkazia, unajua mimi siwezi kufanya hivyo, sijui nini. Angela akakasirika sana. Kwani hapo chini hapafanyi kazi au huyo jogoo vipi hapandi mtungi? Sio hivyo unajua. Sasa sikia, yani mimi nimekulipia pesa nyingi sana kule kama dhamana. Sasa usiniletee mambo yako ya kijinga. Kama hutaki kunipa show, kama vipi mlango ulioingilia ndio mlango ambao utatoka na utajua wewe sasa hiyo pesa unaipataje na unatakiwa unilipe. Usiponilipa utarudi tena polisi. Mlango ule naomba uondoke. Mwanito anafili wapi huyo Osasi? Mzigo ule unaondoka. Ikifika usiku utaratibu ni ule ule, mshikaji anakula sakafu alafu demu anakaa kitandani. Lakini leo demu akamwonea huruma mshikaji, akamwamsha ili aweze kupanda kitandani. Embu amka ukupanda kitandani utavunjika mgongo. Jamaa aliruka fasta kinoma, maana na kama miezi miwili hivi ajui kabisa kitanda usiku kikoje. Sasa hii siku Osasi akawa amefika nyumbani kwa kina Angela, lakini bi mkubwa akamwambia kwamba ana mgeni, kwa hiyo kama vipi aende mwenyewe kule juu, chumba cha kwanza kushoto ndio chumba cha Angela. Kwa hiyo aende tu, hakuna tatizo. Lakini kipindi jamaa anaelekea juu, anamsikia Angela anaongelea kuhusu ile issue ya jamaa kupigwa. Kumbe mpango mzima alikuwa ameusuka Angelo ili mwisho wa siku aweze kuwa karibu naye, aweze kumlipa pesa, aweze kumtolea dhamana ili jamaa ampende. Jamaa kasikia kila kitu. Jamaa amekasirika kinoma, lakini Angela anajitetea kwamba alifanya yote kwa sababu anampenda, alifanya vile ili jamaa awe karibu naye. Mshikaji alimaindi kinoma na akamwambia kwamba kuanzia leo ndo mwisho, sitaki kukuona, sitaki unipigie simu, yani sitaki chochote kinachokuhusu, sipendi mambo ya kijinga. Baada ya kuharibu jana usiku, ka Angela kamekuja tena asubuhi asubuhi kwa mshikaji. Naomba nisamee, sikufanya makusudi, lakini mshikaji anamtolea nje. We nenda tu, uliyofanya anatosha. Alafu mimi sikuchukii wala nini, ni kwamba vile sikuhitaji. Mara yule muuza matunda anafika. Jamaa akasema sasa hapa ndo wakati wa kumkomesha huyu jemu. Akamchapa kisi yule dada mbele ya Angela akamwambia haya sasa, huyu ndo mpenzi wangu. Eh? Unasemaje? Au sijakusikia? Mpenzi wangu ndo huyu. Kwa hiyo kama vipi wewe nenda. Da, ka Angela kakakosa kabisa cha kuzungumza. Akakufukuzwa wala nini, kabidi kaondoke kenyewe. Sasa Angela akaondoka, huyu dem kamaindi. Nini umefanya? Eh? Sasa hapa ukawa msala. Mwisho wa siku sasa Osasi kabidi afunguke kwa huyu dem kwamba anamuelewa kinoma, ni vile tu alikosa wakati wa kumwambia na wamekaa sana pamoja, alikuwa haoni sehemu ya kuanzia, ila ni ukweli kwamba anampenda sana. Demu anaonekana naye anajingatangata. Kumbe wote hawa wawili walikuwa na hisia, lakini nani wa kumwambia nani ndio ilikuwa tatizo. Ikabidi wakubaliane ya kwamba wataishi pamoja. And this time around hili kiss alikuwa tena la kupretend, na hii ilimaanisha kwamba ni green light kati ya Osasi na huyu bidada. Mara kuna chuma kali inafika inamuita Amarachi. Wewe blaza vipi, unataka matunda au ni vipi? Amarachi ni wewe? Sasa hawa wanaonekana wanajuana, Amarachi pamoja na huyu mzee. Na huyu mzee ni nani? Na huyu ni Frank, Mr. Frank ambaye ni rafiki wa baba yake na Amarachi, mtu ambaye Amarachi alikuwa akiwasiliana naye tangu akiwa mtoto, na baba yake alikuwa akimtuma huyu aje kumtembelea yeye pamoja na mama yake wakiwa kule kijijini. Sasa Amarachi anamuuliza Mr. Frank kwamba alikuwa wapi kipindi chote hiki, maana alikuwa anamtafuta sana na mama yake alishafariki, nyumba ya kijijini ilipigwa mnada na yeye akaja mjini kumtafuta lakini hakuweza kumpata. Maisha yalikuwa magumu sana na kwa sasa anauza matunda. Lakini Mr. Frank akamwomba msamaha na akamwambia kwamba kilichobaki kwa sasa ni kuweka lawama pembeni na kuanza kufuatilia mali ambazo mzee wako alikuwa amekuachia. Babako alikuwa ni tajiri sana, lakini kwa sasa amekwisha kufariki, alipata mshtuko wa moyo. Kwa hiyo Mr. Frank ikabidi amchukue Amarachi waondoke ili waweze kwenda kuziangalia mali za baba yake. Kufika maskani Amarachi ikabidi amwelezee mshikaji kwamba yule ni nani na historia ya maisha yake. Jamaa akasikitika kinoma, kwa nini hukuniambia tangu mwanzo? Kumbe unapitia wakati mgumu hivi, lakini kwa sasa yameisha. Tutajua jinsi ya kufanya. Utafuatilia vitu vya babako na mwisho wa siku maisha yako yatakuwa vizuri. Hatimaye hiyo siku ikafika, ukafika paka pale mjengoni. Yule mama anashangaa, Mr. Charles, umetoka wapi? Na huyo ni nani? Mr. Charles anasema tuko na mwanasheria hapa na kila kitu kitaenda sawa. Kama ambavyo mzee alisema kwamba akipatikana mtoto wake mali zigawanywe, na leo mtoto wake amepatikana, kwa hiyo tunagawanya hizi mali. Hawa wanashangaa, yaani yule muuza matunda ndo mtoto wake wa kwanza? Acheni kupanga haya mambo. Mr. Charles, umemwokota wapi huyu? Haya yote unataka ili upate mali?
Huyu demu haamini kabisa, yaani huyu dada ndo awe dada yangu? Hapana, haiwezekani. Basi kabidi watulie chini, mama ana wasiwasi sana. Huu ni wakati wa kujua nani anachukua nini, na wosia wa mzee ulikuwa kama ifuatavyo: magari yangu yote, kampuni asilimia 50, na hii nyumba na nyumba nyingine ambayo iko Lagos, naomba apewe mtoto wangu ambaye nilimtelekeza, na hivi vingine vinavyobaki asilimia 25 ipewe kampuni na asilimia 25 nyingine uchukue wewe pamoja na mwanangu, japokuwa huyu hakuwa mtoto wangu. Na hapa ndo huyu demu anakuja kugundua ya kwamba Angela baba yake si huyu ambaye akimzania siku zote. Mama yake alimchiti baba yake na kufanya mambo ambayo hayakuwa mazuri. Kila mmoja akabaki na taharuki hapa, hakuna anaelewa nini kinatokea. Maisha yamekuwa mazuri sasa. Amarachi hasuki tena minyosho, ni mwendo wa mawigi tu ya bei kali, wala hatembei tena na beseni la matunda. Lakini Amarachi hakutaka kulipiza ubaya kwa ubaya, akawarudishia funguo Angela pamoja na mama yake, na akawaambia kwamba yeye na Osaze wamenunua nyumba nyingine, kwa hiyo wao wataishi hapa, hakuna haja ya kuchukiana. E bwana, huu ndo mwisho wa mzigo wa kuitwa Hearts in Between kutoka kipande kile cha Nigeria. Shukran sana kwa wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kushare, kulike na kucomment, pia kusubscribe katika channel yangu ili uwe wa kwanza kupata vitu ambavyo vitakuwa vinadondoshwa hapa. Na mimi ni Captain of Blacksmith Mansur.